Mkumbushe kwamba kuna timu ambayo anatumia uwanja ambayo mwenyeji wa mchezo huu.
Eh.
Nani wale JKT Tanzania.
Eh.
Tangia pande ligi kuu Tanzania bara katika uwanja huu, yani nyumba yake.
Eh.
Yeye mwenyewe anaionaga ya moto, hajawahi kuchukua kodi kutoka kwangu.
Eh.
Miaka yote waga namdindishia, anamwambia kodi stoi hapa.
Eh.
Sasa mimi nashangaa huyu mpangaji aliotoka huko alikotoka huko na vilagorago vyake si godoro, anataka kuja kuchukua pointi 3 na wakati mwenye nyumba mwenyewe anamshindaga kuchukua pointi 3.
Eh. Eh. Eh.
Kwanza hii mechi ya leo ukiangalia kwenye ile 40 kwenye zile dakika 10 10 12 hivi.
Eh.
Kwanza yale magoli yote mawili imekuja kubaini magoli ya ulozi kwa sababu magoli ya ulozi yale kaka, kwa sababu ndani ya dakika 2 dakika 10 wanaongoza chuma 2 mpaka nikasema magoli ya kawaida kweli.
Eh. Bwana, umeona goli la Chama? Chama, Chama baba, Chama baba. Eh. Eh. Eh.
Ikabidi ninyanyue vitu vyangu, nikamwambia babu, hebu nisaidie hapo, magoli ya ukweli haya. Babu akanambia magoli ya ulozi, kunguta vibuyu, nikakunguta pale.
Eh.
Akaambia magoli ya ulozi, sasa tulia mjukuu wangu. Akaja kubaini, mwambie injinia au mwambie kwenye benchi la ufundi, watoto kuna uchochoro wameuona hapo, hawataki kutumia njia iliyokuwa sahihi. Kuna uchochoro uliubaini wao, wanashindwa kutumia kwenye nani, wanatumia service road ambao walikuwa wanatumia kwa nani?
Eh. Eh.
Kwa Israel Mwenda.
Eh.
Tukaona huu uchochoro wa kuutoa, kuufunga, kuwekea block, na ni kweli alipotoka Israel Mwenda kaingia kamanda.
Eh. Eh.
Unajua kwenye vita, ndugu yangu mwandishi wa habari, ukiona mgambo akachemka, wewe ingiza jeshi.
Eh.
Na ndio maana tulivyoona mgambo yule kachemka, tukaamua bwana tumuingize mwanajeshi.
Eh.
Baba baada ya kuingia yao yao jeshi walikuwa wapandi tena, tulikuwa tunawaemea katikati ya uwanja tunarudisha kwao, na ndio maana ndani ya dakika kadhaa tu tukarudisha chuma zote mbele, tukawauliza tuendelee kucheza.
Eh. Eh. Eh.
Nikampelekea pia uinoma ulimi huu umemtoka ulimi ndala mpaka unaburuza chini.
Eh.
Tukamuuliza hapo vipi?
Eh.
Mtoto Mudi ashukuru. Refari yule kidogo kama alikuwa na uchakubanga chakubanga hivi. Kuna penalty moja kama katunyima nyima hivi.
Amewanyima penati.
Kuna penalty katunyima dakika za mwishoni mwishoni. Kama dakika 88 89 kuna penalty katunyima ile baba ile kameza filimbi ile kaka.
Ah. Eh. Libasse. Eh.
Mimi nilishajua mwanangu ile miguu ya mtu mzima kaka.
Eh.
Mimi nikwambia ile kama nangekuwa refari wa mchongo kama yule Mkenya yule, ndio unapomkumbuka yule refari wa mchongo wa Kenya da angekuwepo.
Eh. Ah, yule wa maana sana yule.
Mwana yule Mkenya yule.
Eh.
Tunaona hata kule Zanzibar kule.
Eh.
Mwanangu kipenati mchongo kama gairefa nani Chama yule.
Eh.
Mwanangu aweka miguu ya mtu mzima. Nikaona da kumbe yule refari nilikuwa namkataa bure.
Kumbe ange
Bora angekuja hata kwa Meja Samuyo, mwanangu angeweka miguu ya mtu mzima, mwanangu tukiondoka na kibajaji la chuma tatu.
eh.
Lakini okay, tumekutana hawa nani sio Morocco tu Misri hawa.
Eh, wa Morocco hao.
Pia sare. Lakini sasa tunajiuliza, hivi mwenyeji wa mchezo huu ambaye ni chumba chake anajua sozo kaiweka wapi? Kwani mbona kachemka? Na tukamuuliza, na sisi tukamuuliza.
Nenda kwa waganga. Eh.
Kwanza leo nilikuwa na option mbili ya kuja kumuuliza.
Eh.
Kwanza kwenye mchezo huu wa leo ulikuwa unakwenda kuamua nani awe bingwa wa nchi, ila kuna option ya pili kwamba ambaye angeweza kukandwa katika mchezo huu bingwa wa nchi alioshinda, ila kulikuwa kuna option nyingine kwamba ukitoa sare wewe mwenyeji wa mchezo huu, ukitoa sare na bingwa wa nchi, huyu bingwa wa nchi ambaye ametoa sare na wewe mwenyeji, ina maana ukipiga hesabu za haraka haraka mpaka sasa hivi tutaki tuzunguke sana.
Eh. Eh.
Yaani unatokea Magongo la Mboto unaenda Kariakoo, unaanza kuzunguka Msasani, wewe unapiga shortcut tu pale Tazara Pyang Kariakoo. Baba Yanga bingwa kwa mara nyingine tena kaka.
Eh. Umeona Libasse?
Hawaamini macho yao kaka.
Libasse gwe amepeleka moto.
Nani? Moto upi? Ndio maana nimekwambia Ibasa Gia alikuwa anapanda wakati yao yao hayupo. Baada ya kuingia yao yao jeshi unaona walipokamatwa kila sekta. Ulimi huu Ibasa Gia alikuwa hapandi tena. Walikuwa wanamuogopa kaka na vitu vyake vile namna hii kaka.
Eh.
Walikuwa wanamuogopa yule baba ni balaa yule.
Mbona
Yule jamaa alikuwa anakaba mpaka comment za kwenye Instagram, yule baba ni hatari.
kama unafurahia sare?
Sio nafurahia. Mimi nafurahia nani alikuwa mwenyeji wa mchezo huu.
Kweli. Anashangilia sare.
Alafu kwa nini nashangilia? Ngoja kwanza.
Eh, mbona
Unajua kwenye mpira miguu baba, ndani ya dakika 6 7 8 mtu anaongoza chuma mbili. Mpaka mwenyewe kwenye jukwaa nikasema Mungu wangu. Ndani ya dakika 6 watoto wanaongoza chuma mbili. Chuma mbili. Itakuwaje hapa? Lakini kuja kukunguta nikajua kumbe magoli ya ulozi. Sasa na mimi nikaona kumbe wanataka kutumia mambo ya ulozi. Pyang, na mimi nikaviruhusu viboni nikamwambia nende tukatumia wote mambo ya ulozi. Kwa mpira miguu tukaachana nao tukaanza kutumia mambo ya ukirozi. Pyang, unaambia kila mmoja sasa mimi nikaonekana giant kutoka Mwendigungo kutoka Kalenga kule. Ndio nilipomkamata mtoto wa Mudulimi huu umemtoka mpaka unaburuza chini. Chama nani baba? Chama mwambieni anatumia mambo ya ulozi, lakini tukikutana wote mambo ya ukirozi. Unajua mimi nashindwa tu kutumia mambo ya ukirozi, lakini nikisema nitumie mambo ya ukirozi mtoto wa Mudi afurukuti kaka. Kwa mpaka sasa hivi kuwauliza watoto wa Mudi tunaimba tu, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao. Wewe mpaka sasa hivi mwenyeji wa mchezo, yani mimi mgeni ndo na furaha, mwenyeji wa mchezo ana furaha kaka. Kaka. Yaani wewe mwenyeji wa mchezo huu anashindwa huyu nani mwenye nyumba huyu nani JKT Tanzania anashindwa kuchukua kodi mbele ya wananchi.
eh.
Wewe mpangaji umetoka na kidogo leo na muuni, wewe unakuja kupanga kwenye nyumba hiyo, nataka kuchukua point tatu. Alafu kilicho hapa jeuri eti baada ya kushinda kile kikombe cha Papa Kambi za Mwenge kile cha Zanzibar kule. Kikombe ambao ukibeba kombe lilo kwa Papa Kambi za Mwenge, makombe kama haya sasa.
Umeliona goli la Chama?
Nani? Ndio maana nimekwambia muda ule Chama. Wewe Chama eti alikuwa anaonekana kweli jamani? Niwaambie benchi la ufundi.
Kwenye kikosi kile ambacho tulicheza kule New Amaan Zanzibar kule kwenye kombe la Muungano finali ile, unaona alianzishwa Yao Yao pasi. Chama alikuwa anapanda mpaka mwishoni na kusababisha kipenalti mchongo kule. Leo hii Yao Jasho kamvizia yupo. Mwisho wa siku eti Chama naye, yani Chama naye anaonekana. Ah jamani, hebu acheni jamani. Kwa hiyo kwenye mechi ambayo akijipendekeza hapo tushamalizana kwenye ligi kuu. Kule mimi mwenyeji sare, lakini kule ilikuwa buibuyu. Wenyewe wanakuambia yai. Ila leo huku sasa 2-2.
Wanasema wanakusubiri CRDB.
Kaka.
Wanakusubiri CRDB.
Nani? Huyu mtoto huyu?
Eh.
Tena hakuna tena, ngoja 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 ngoja.
Ninaye. Weka ahadi hapo CRDB. Ninaye.
Ile kombe la Muungano naweza nikasema yule refari wao yule cha kubanga nimewapeleleza mpaka watu wa Kenya, nasikia kumbe sio refari wala nini, kumbe nasikia muuza kangala tu kule ndio ameenda amemuokota Kenya kule. Kwa hiyo sasa kumbuka lile kombe la Muungano kwanza mimi halijaniuma kwa sababu kombe lao kilibeba huko papa kambi za Mwenge, lakini kombe la CRDB aje aingie, maana mimi najua kwenye nusu finali siwezi kukutana naye. Sasa basi mimi nataka tuwapapatua wote. Mimi kwenye nusu finali nakutana na JKT Tanzania, afu tutakuwepo hapa hapa. Ndio nakuja kumpima sasa. Sasa mimi naomba tukipapatuana kwenye nusu finali, anayeshinda hapo tunaingia finali.
Washawahi goli hapa na leo kwa Simba.
Haki ya Mungu mimi namtaka finali.
Wamecheza na JKT mara ngapi hajashinda hao? Acha mbwembwe, mwache mwache.
Alafu lile kombe kilibeba tunakwenda kushiriki mechi kimataifa kombe la shirikisho. Alafu msimu huu hamna kombe la shirikisho, mwambieni mapema. Msimu huu hatujaingiza timu nne kwenye robo finali. Safari hii zinakwenda timu mbili, yaani bingwa wa nchi na bingwa wa FA. Sasa nikiabeba makombe yote mawili, ina maana anakwenda bingwa wa nchi ligi kuu na bingwa na mshindi wa pili kwenye kombe la shirikisho. Baba, mimi namuona Singida anaenda kaka. Ah, papatuaji pila kombolela hawa hapa kambi za Mwenge, na tutawaambia mwende mkashiriki mechi za kimataifa. Kombe leo mlibeba Zanzibar lile la papa kambi za Mwenge. Baba huyu mimi namtaka mimi finali, baba anakufa mapema tu huyu. Mimi nimekwambia hiyo mechi na nitakwenda kumuuliza sare sasa balipataje? Yule refa mchongo amempataje? Hapa hii sare ya leo piem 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 sare akiwa anaongoza yeye mbili ndani ya dakika 6, wanaume wanatuliza vichwa vyao piem sare. Kwa mpaka sasa hivi anaumia yeye, sio mimi. Na ndio maana mpaka sasa hivi ameondoka kichwa chini kama mbogo aliojeruhiwa.
Sasa mbona wao wamefurahi, wao wamenuna?
Wamenuna kwa sababu haiwezekani ndani ya dakika 6 unaongoza chuma mbili, alafu mwisho wa siku wanaume na calm down wanasawazisha chuma zote mbili kaka. Hiyo ni aibu hiyo kaka, na ndio maana mpaka tunasema hawaamini macho yao, hawaamini macho, wamechokodoa macho kodo kodo, wamekodoa macho kodo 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 kodo, macho amewatoka, naambia kata za skania kaka, waambia anakacheza na kocha zaka. Sasa namuinda yule mfunga madishi yule nani yule Azam yule sijamalizana naye yule, nimecheza lazima nimemkunguta ni goli mbili kule. Sasa kwenye ligi kuu sasa nitakutana naye kule Chamazi. Kule kule nakwenda kumsaka kwenye viwanda vya juisi, lazima afe naye mwenyewe.
Bwana, wape salamu sasa.
Sasa niwaambie mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa ambao walikuwa wanaiogopa mechi hii. Niwaambie kwamba usiogope ukubwa wa samaki, uliza bei. Na siku zote nakwambia nyoka sio nyoka, hana sumu, ogako ndo no kuua. Niwaambie ubingwa wako pale. Eti kuna mtu mmoja ananiambia, oh, leo tunafungwa. Nikamwambia walitufunga Zanzibar, nikamwambia katubahatisha na kipenalti chao cha mchongo ule refari wao wa mchongo kasha muuza kangala kule Kenya, amemuokota amemleta huku. Hii mechi achomoke akijitahidi sana yale sare. Kuna mtu mmoja aliniahidi mambo mazuri, sasa leo naenda kula vyako. Sasa bwana,
Bwana, shukrani sana. Maliza, maliza, maliza.
bwana, sasa tukutane kwenye ligi kuu Tanzania basi kwa Jumatano.
Mwambie CRDB naye.
KMC anakufa, yule mwingine nani?
CRDB naye.
Costa anakufa. Ila ya leo hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, hawaamini macho yao, wamekodoa macho kodo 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 kodo.
Blaza. Blaza. Mwandishi wa habari. Asiondoke.